Taslim. Wazungu wanasema Mr. Taslim. Tukirudi huku kwetu wanasema Bwana Taslim. Ah, kulikoni? Makileo ndo siku ya kwanza na kuona unakaa kitako.
Dandi, unaponiona mimi nimekaa chini na nimetulia, jua siko sawa. Sawa?
Ah, kulikoni? Kumetokeani?
Haswa usiniulize kunikoni, sema nimefanywa nini.
Au umefanywa nini?
Mimi nimeondoka hapa nyumbani, nasema ngoja niende zangu sokoni. Nimefika sokoni, ile ndo nafika sokoni, nikasema ngoja nichague chague vitu. Sema kizaazaa. Kwa bahati mbaya hata msichana mwenyewe simjui, tumegongana na sijui tumegongana, sijui yeye ndo amenigonga au mimi ndo nimemgonga. Unaona, kwa bahati mbaya tu nilipomgonga na amenitukana mbele za watu.
Ah, wewe umemfanya nini?
Kama ilivyo kawaida yangu, sirushirushi maneno kama shirika.
Wewe ni boya. Pole pole na jicho. Pole pole. Pole pole.
Kwa hiyo mimi boya.
Oa, mi kwanza nikuache. Maki katika hali hiyo mimi sidhani kama tunaweza zungumza. Sawa? Mimi bana nikuache.
Sawa bwana.
Wewe baki tu hapo. Tukana tukana tu unazembea zembea.
Sasa hata ulizi msichana ni wa anua vipi, mimi nikakuelezea wewe unaenda. Sasa utajua ni nani?
Ah, nielezee. Yukoje?
Huyo binti simjui. Ila alikuwa amevaa nguo nyeupe kwa juu, alafu iko na alama ya kopa hapa kwenye upande wako wa sijui ni wa kushoto ama ni wa kulia. Alafu chini amevaa kama skati hivi. Umeona? Alafu ameweka ndani, shati ya juu iko ndani.
Sijui ndo anaita blouse ile sijui.
Kwa hiyo mimi nazungumza, wewe unafikiria mambo yako.
Sasa najaribu kutafakari nijenge hiyo taswira unaonielezea. Sasa nilikuwa nitamtambua vipi?
Ndio hivyo basi.
Pole. Lakini bana mimi sijui nitakuanzaje kukuambia. Lakini upunguze huo pole upole wako. Unakuponza mara zingine.
Sawa bwana.
Naona soko zima limekuangalia wewe. Mimi na wai zangu hivyo. Sawa?
Sawa bwana.
Tuonana baadaye.
Sawa, inshallah.